Bado Azam FC pia anahitaji kucheza Champions League. Endapo kwa mfano wakakosa ubingwa, si bado yupo kwenye race ya ubingwa, still bado ana nafasi pia ya kucheza Champions League.
Ndio.
Kwa nafasi aliyopo, nafasi ya tatu, ina maana anaenda kucheza shirikisho. Sasa ili kucheza Champions League ina maana inabidi amdrop Simba Sports Club pale alipo, kwa sababu ndo wa karibu, ana alama ambaye amemzidi alama 6.
Ndio.
Hapaswi kucheza michezo yake kiwepesi wepesi. Inapaswa apambane ili kufika pale ambapo anahitaji kufika. So binafsi mpaka sasa hivi Simba Sports Club anahitaji kupambana vya kutosha. Japo yeye anaendelea kuelemea wengine ili aweze kuchukua ubingwa, kwa maana ya kuomba au wengine waizuie Young Africans, kitu ambacho ni kigumu kulingana na ubora wa Young Africans sasa hivi.
Ndio.
Young Africans anapaswa kushinda pia michezo yake vile kama ambavyo ameanza, kwa maana aendelee na mdundo huu ambao yuko nao. Azam FC anahitaji pia kushinda michezo yake ili aangalie nafasi yoyote ambayo inawezekana kwenye zile nafasi mbili za juu.
Ndio.
Bado ushindani ni mkubwa kwenye hizi nafasi tatu za juu, na kama ambavyo iko ushindani ulivyo kwenye ile nafasi ya nne ambavyo hao watu watatu kwa maana JKT Tanzania, Singida Black Stars pamoja na TRA wanavyoipambania ile nafasi, kama ambavyo pia kwenye nafasi za kucheza playoff na kujiondoa kucheza playoff kuanzia nafasi ya 13 mpaka nafasi ya 7, namna ambavyo watu wanapambana. Kwa hiyo kuna kimbembe, ligi bado ni ngumu.